Kufuatia kuhama kwa shughuli za kiserikali kutoka Bujumbura kwenda katika mji wa Gitega nchini Burundi, wamiliki wa viwanda nchini Tanzania hususan wa vifaa vya ujenzi wametakiwa kuongeza uzalishaji ili kukidhi soko la vifaa vinavyohitajika. Akizungumza katika mahojiano maalum na TBC Bujumbura, balozi wa Tanzania nchini Burundi Dr. Jilly Maleko ametoa wito kwenye viwanda nchini kuona fursa za kibiashara zilizopo nchini Burundi. Tupate ripoti kamili.
Ushirikiano wa muda mrefu kati ya Tanzania na Burundi umeendelea kuzaa matunda ambapo wafanyabiashara wa nchi hizo mbili wameendelea kushirikiana kwa karibu. Balozi wa Tanzania nchini Burundi, Dr. Jilly Maleko, anaweka bayana baadhi ya fursa zinazopatikana nchini Burundi.
Burundi inahamishia makao makuu ya serikali kwenye mkoa wa Gitega. Kwa hiyo sasa hivi kuna shughuli za ujenzi wa makao makuu ya serikali mjini Gitega. Kwa hiyo shughuli za ujenzi ni nyingi. Kwa hiyo mahitaji ya vifaa vya ujenzi ni makubwa sana sasa hivi. Wanapata kutoka Tanzania sana, lakini pia wanachukua kutoka nchi zingine kama Zambia. Kwa mfano simenti inatoka pia Zambia. Sasa sisi hiyo ni fursa kwamba kwa vile simenti ya Tanzania inapendwa, tukiongeza uzalishaji wa simenti inaweza tukauza zaidi Burundi kuliko sasa hivi ambavyo tunauza. Tunauza vizuri, lakini sio kwa kiwango kikubwa, kwa sababu Zambia wanatuzidi kiwango cha mauzo.
Pia akazungumzia mafanikio ya filamu ya The Tanzania Royal Tour nchini Burundi, ambapo amesema sekta ya utalii imeendelea kukua kupitia filamu hiyo.
Kwa sababu ya kupakana na Tanzania na hususan mkoa wa Kigoma ambako pia kuna vivutio vya utalii, wale Warundi ambao wana uwezo wa kusafiri kwenda kufanya shughuli za kitalii wamekuwa wakienda Kigoma kwenye mbuga za Gombe na Katavi pia, na wengine ambao wana uwezo zaidi wanakwenda hata kwenye maeneo mengine kama Serengeti, Ngorongoro na Zanzibar, hasa wanapenda kwenda Zanzibar. Lakini hapa Burundi pia kuna jumuiya ya kimataifa, mabalozi, wafanyakazi wa balozi mbalimbali na wafanyakazi wa jumuiya za kimataifa na za kikanda. Wao pia mara nyingi wanatumia likizo zao kwenda kutembelea vivutio vya utalii vya Tanzania.
Kuhusu Watanzania wanaoishi nchini Burundi, Dr. Maleko amesema sifa ya Tanzania kuwa wakarimu bado inaonekana hata nchini humo.
Tunaendelea kukumbushana kuhusu namna ya kuishi kwa maadili na kufuata sheria za Burundi na kuutambulisha Utanzania, kwa sababu Watanzania tuna sifa ya kuwa wakarimu, wapole, wastaarabu. Kwa hiyo hilo ndio huwa nasisitiza tunapokutana na Watanzania kwamba ile image ya Tanzania isiharibike wanapokuwa wanaishi hapa Burundi.
Tanzania na Burundi zimekuwa na mahusiano ya muda mrefu. Pamoja na mambo mengine, pia imeingia hati ya makubaliano ya kufundisha Kiswahili nchini Burundi na Kifaransa nchini Tanzania. Doreen.